Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa limepigia darubini kaunti 6 nchini kutokana na idadi ya watu wanaofariki na virusi vya HIV, huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kaunti za Samburu, Isiolo, Turkana, Lamu, Wajir na Vihiga zimeandikisha zaidi ya asilimia 50 ya vifo licha ya kuwa na idadi ndogo ya maambukizi. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya sasa ikitoa hakikisho ya kuimarisha huduma za utafiti ili kukabiliana na upungufu wa fedha za ufadhili na wa mikakati ya kukabiliana na virusi hivyo vya HIV. Laura Otieno anaarifu.
Huku Kenya ikiadhimisha siku ya ukimwi duniani, serikali sasa imevunja kimya kuhusu upungufu wa fedha za kufadhili miradi muhimu katika sekta ya afya, ikiwemo fedha za kuweka mikakati ya kupambana na ugonjwa wa ukimwi. Akizungumza katika chuo kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma hii leo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alipendekeza mipango ya kuimarisha uzalishaji humu nchini ili kujaza mwanya wa kima cha shilingi bilioni 10 zilizokatizwa na wafadhili mbalimbali.
We have prioritized commodity security, including through the scale-up, competitive local manufacturing. We will leverage on digital solutions to enhance our prevention and treatment programs.
PEPFAR will continue to provide support to ensure that people of all ages, genders, population groups have equitable access to life-saving HIV prevention and treatment services.
Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa hata hivyo limepiga darubini kaunti za Samburu, Isiolo, Turkana, Lamu, Wajir na Vihiga ambazo zilinakili zaidi ya asilimia 50 ya vifo kutokana na ugonjwa wa ukimwi, licha ya kaunti hizo kuwa na idadi ndogo ya wale wanaougua ugonjwa huo.
As partners, we need to go there and check Samburu County. And those counties are counties we are leaving behind. We are leaving behind because we think that they don't have a large epidemic, but they are losing lives. So we must save because every life counts.
Mnamo mwaka 2021, Kenya ilirekodi maambukizi mapya 34,540 ya virusi vya HIV na vifo 22,373 kutokana na maradhi ya ukimwi. Huku taifa la Kenya likiadhimisha siku ya ukimwi duniani, Wizara ya Afya imetoa hakiki ya kutenga fedha zaidi ili kuweka mikakati ya kupambana na maambukizi ya virusi vya HIV. Laura Otieno, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Bungoma.